Turudi kidogo kwenye Miss Tanzania, wakati unashindana ilikuwaje kipindi kile? Maana najua mambo yalikuwa moto. Obviously inakuwaga moto hivyo hivyo, na wewe ukiwa ni mrembo, lakini kuna warembo wengine kule. Ilikuwaje na nini kilikuvuta mpaka ukaingia kwenye mashindano na vitu kama hivyo?
Okay. Kitu cha kwanza kilichonivuta, kwa kusema kweli, wakati naanza I had no clue. Yani haikutoka moyoni mwangu kwamba sasa nataka nikashiriki mashindano ya urembo. Hapana, ila tu ni influence za watu, unapendezea kuwa Miss, nikipita huko, "Oh, Miss Tanzania." Naitwa tu, afu kipindi hicho nilikuwa sijashiriki chochote.
Zuri zuri.
So like, okay, let me try this. Nikapata opportunity chuo, nilipokuwa nasoma ndo nilipoanzia. Sasa nilivyoenda nikafanya shindano la kwanza nikashinda, ikaniingia. Okay, kumbe I can do this.
Ukaona kumbe. Yes.
Kaenda shindano la pili nikashinda. Ah, sasa basi kwa tuendeleze.
Yeah.
So that's where I got into Miss Tanzania. Kwa kutokea Miss Dar.
Na okay.
Yeah.
Ukaingia Miss Tanzania ukashika nafasi ya pili.
Nafasi ya pili, yes.
Pressure ilikuwaje?
It's hectic.
As always.
It's hectic. Woo, kwa sababu unakutana na watu wengi, afu wengi wazuri, kila mtu ana kitu unique. Yaani inawezekana wewe umejaliwa urefu, yule kajaliwa sura, ukajaliwa Kiingereza, ukajaliwa sijui kudansi.
Yes.
So it's a lot of talents. Unajua.
Yeah.
So you don't, sio urembo tu.
Sio tu urembo.
Kwa hiyo hujui hata una fit wapi yani.
Okay. Tukija sasa kwa NK Attire. Ni umisi wako ndio uliokufanya sasa, bwana, unajua natakiwa nibaki kwenye industry ya fashion na kila kitu tunajua ndo zinaendana. Ulikufanya uingie huko au sasa hiyo iko ndani sasa ya mwili na nini?
Okay. I could say iko ndani ya mwili kwa sababu NK Attire kama ingekuwa ni kuianzisha, ningeanzisha way before sijawa Miss Tanzania. Magauni yangu yote kuanzia gauni la chuo nalolivaa mpaka la Miss Tanzania, there were a couple of them, lakini sijua shindano kubwa, kwa hiyo nikaamua niende kwa designer mkubwa zaidi kwa sababu mimi kipindi kile sikuwa design.
Yes.
Lakini most of the dresses I was wearing nikuta mimi ndio nimedesign, napeleka kwa fundi, nataka nishonee hivi hivi, na naona material, kila kitu nafanya mwenyewe. Ni kumpelekea fundi, nataka hii ikae hapa, hii ikae hivi, ikae. So I had that tokea niko shule na ni O level, because O level nimesoma boarding, so ilikuwa na ile, I mean advance nimesoma boarding.
Okay. Okay.
So kuna ile mashindano ya mnapita na kwa hiyo nilikuwa nafunga watu, nafunga watu na nini.
Wewe ndio ulikuwa wale madesigner wa. Nafunga vikoi, vitenge.
Yes. Mashuka. So I had that.
Wow.
Kwa hiyo nilivyomaliza shindano and nimemaliza shule, I was like, okay, let me grow this.
Okay.
Taratibu, itafika tu.
Yes. Okay.
So yeah, that's where.
NK Attire, Nelly Kazi Kazi, right?
Yes, Nelly Kazi Kazi.
Unajihusisha na nguo za aina gani? Tumeona umevaa hapo nzuri kabisa, imekupendeza. Nguo za aina gani ambazo uko nazo wewe?
Okay, mimi najihusisha sana sana. At start nilikuwa nafanya casual kama uliovaa wewe, yes.
Okay. Kama hivi. Okay.
Graduation, nikaja nika move into graduation. Nikaanza kufanya evening dresses.
Okay.
So evening dresses, now I'm heading into bridal. Sijafika bado, but I'm heading there.
Okay.
So yeah.
Okay. Kwa hiyo kwa wanaume kwako ipoje?
No, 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 no.
Bado.
Wanaume hapana.
Kwa umetupendelea sisi.
Wanaume bado. Hey, sasa hivi nimeanza na wadada kidogo, wanaume bado.
Okay. Najua kwa kuanza unakuwa ile jamani nataka ni produce kitu hiki, unakuwa na idea mengi mengi. Nguo yako ya kwanza ambayo ulitengeneza ilikuwa umemvalisha nani afu ilikuwaje? Ile ambayo unasema sasa hii ni NK Attire. Achana na ile kule mashuka na nini.
Nguo yangu ya kwanza, hivi nguo yangu ya kwanza nimevalisha nani? Nimesahau. Let me remember. I think itakuwa one of my friends.
Okay.
Nguo yangu ya kwanza itakuwa ni rafiki yangu nimevalisha.
Ikakupa ujasiri kwamba bwana, mimi siachi.
Kwanza, unajua okay, kushona najua ila bado sija vizuri sana.
Okay.
So mostly natumia fundi.
Mafundi, okay.
Mafundi, kwa watu wanaoshona na kutumia mafundi, they are headaches. Ni wanasumbua.
Kwa nini?
Unamwambia kitu nataka hiki, anatoa kitu tofauti.
Kwa hiyo inabidi uanze tena
Kwa sasa nguo ya kwanza nilifanya trial nakumbuka tatu. Ya kwanza fundi akanitolea kituko. Ya pili kidogo akaelekea.
Yes.
Ya tatu ndo nikamuelekeza, nikachora na kuchora ndo kitu kidogo. Sasa unajua mteja akija afu nguo yake ya kwanza umeharibu.
Kikatokeza. Lazima. Inakuwaga shida.
Acha nilipanic kwa kweli, lakini it came out well.
Yeah. Yeah.
Na alivaa, tulienda na huko kwenye harusi. Yeah, na mimi pia nilivaa ya kwangu, yes.
Ya harusi kabisa.
So
Ukiachana na nguo, najua una mabegi ambayo yako very very unique. Sio mabegi ambayo tunayaona tu huko mtaani, handbag nini nini. Zako ziko very unique. Najua hapa mtazamaji wangu natamani kuziona na kukutishia hapo sasa hivi. Unaziona. Ziko very unique. Kwanza material ni tofauti ambazo tumezoea, lakini pia ushonaji wake. Hem, nipe kwanza kwa nini bag za aina hiyo?
Okay, bags.
Sio kwamba nilikuwa najua kushona bags, nilikuwa sijui, lakini most of the time ukishakuwa designer, you usually want to create and innovate something new. Kwa hiyo mimi nilishaona kwamba watu wengi wanashona nguo. Watu wengi sana wanashona nguo. So what will be like my new product in NK Attire? That's when I started kufanya mabegi.